Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Bwana, moja ya msiba ambao uliwakuta CS Sfaxien kwenye michuano ya kimataifa na sasa umewakuta klabu ya Simba Sport Club kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa taarifa ni kwamba Simba Sport Club imefungiwa kuto kuingiza mashabiki uwanjani kwenye michuano hii au hatua hii ya makundi, lakini pia michuano imefungiwa mechi mbili kuto kuingiza mashabiki uwanjani kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kitu ambacho mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba wamekipokea kwa masikitiko makubwa kweli kweli, wamekipokea kwa msiba mkubwa kweli kweli, ambapo walikuwa na mchezo wao mkubwa kweli kweli, ambapo walikuwa na mchezo wao mzito kweli kweli siku ya Jumapili. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi zaidi juu ya taarifa hii. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Ni kwamba taarifa kwa umma inasema kwamba klabu ya mnyama Simba imepoteza maamuzi, imepokea maamuzi kutoka shirikisho la mpira wa miguu nchini barani Afrika CAF kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo wetu dhidi ya CS Sfaxien uliofanyika katika Desemba 15, 2024. Uamuzi huo wa CAF umeifungia klabu yetu ya Simba Sport Club mechi mbili. Hata hivyo adhabu hiyo imepunguzwa kuwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000 ambayo ni sawa na milioni 90. Hivyo tunapenda kufahamisha umma kuwa tumeondolewa kufanya taratibu hii ya shughuli au uamuzi huo ambao umetolewa na CAF, shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Kwa maamuzi hayo klabu imesitisha maamuzi ya tiketi ya mchezo wao dhidi ya CS Constantine, na kwa mashabiki ambao washanunua tiketi tunaomba tiketi hizo zitatumika kwenye michezo ujao wa robo finale kombe la shirikisho barani Afrika. Klabu ya Simba Sport Club itaendelea kusimamia taratibu, kanuni na sheria zinazozingatia usalama wa jumla katika michezo. Ni kwamba tayari klabu ya mnyama Simba Sport Club imefungiwa kuto kuingiza mashabiki uwanjani kwenye mechi zao, kwenye ambapo walifungiwa mechi mbili na wakapunguziwa mechi moja, hivyo wamefungiwa mechi moja kuto kuingiza mashabiki uwanjani na faini ya dola 40,000 ambayo ni sawa na milioni 90 kuto kuingiza mashabiki. Ikumbuke kwamba klabu ya mnyama Simba Sport Club ina mchezo mgumu kweli kweli, mchezo wa kutafuta hata nafasi ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika kundi A dhidi ya CS Constantine, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili dhidi ya CS Constantine, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hivyo mnyama Simba hatoingiza mashabiki na amefungiwa kutokuingiza mashabiki katika mchezo huo, na taarifa hiyo mashabiki wa mnyama Simba wameipokea kwa masikitiko makubwa, wameipokea kwa huzuni kubwa kweli kweli, ambao kuna na mashabiki wengine ambao tayari walikuwa washanunua tiketi zao kuelekea mchezo huo ambao walikuwa wameita mchezo wa kufa na kupona, kuhakikisha wanatafuta nafasi ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika katika kundi A, ambapo watakuwa na mchezo mkubwa kweli kweli dhidi ya CS Sfaxien. Hivyo wamefungiwa na CAF. Hii ni baada ya vurugu ambazo zilifanyika au zilitokea katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam tarehe 15 mwezi wa 12 dhidi kwenye mchezo wao dhidi ya CS Sfaxien, ambapo Simba aliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Vurugu ambazo zilitokea kweli kweli mpaka mashabiki wa Simba kung'oa viti katika dimba hilo la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Baada ya mchezo huo CS Sfaxien walipigwa adhabu ya kutokuingiza mashabiki uwanjani. Sasa ni nidhamu ya Simba kuto kuingiza mashabiki uwanjani katika mchezo wao wa mwisho wa kundi A wa raundi ya 6 dhidi ya CS Sfaxien katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nikwambie tu kwamba Simba mpaka hivi sasa kuanzia hii leo hatoingiza mashabiki uwanjani mpaka kwenye baada ya mchezo kwenye mchezo wao dhidi ya CS Constantine. Hivyo mchezo utapigwa dakika 90 bila mashabiki wowote Kuwa uwanjani katika siku hiyo ya Jumapili, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hiyo ni taarifa kwa umma kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Simba Sport Club, ukiwajulisha au ukiujulisha umma au ukiwajulisha viongozi, ukiujulisha mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Simba kuto kuingia uwanjani katika siku hiyo ya Jumapili. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuomba nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu.